إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, nitaomba umakini wenu mwanzo hadi mwisho wa darsa, kwa sababu darsa makusudio yake ni kuzilea nyoyo. Darsa hii ambayo nitaiendeleza kwenu, makusudio yake ni kupata hidaya, na vipi tutaweza kupata radhi za Allah, tuingie janna, tuokoke na jahannam. Darsa hii ya tafsiri ya Al-Quran, tena katika juzuu hii ya Amma, bila shaka itakuwa ni darsa ya kuamsha hisia na itakuwa ni darsa ya kuongeza imani. Ni kawaida kwamba sura hizi zenye aya fupifupi zilizoteremshwa Maka au zilizoteremshwa kwa lugha nzuri tuseme kabla alhijra, kabla ya mtume kuhama kuelekea Madina, sura hizi na aya hizi fupifupi zilikuwa kazi yake kunyanyua imani, na mara nyingi zinazungumzia habari ya kiyama, zinazungumzia habari ya kufufuliwa, zinazungumzia jambo la tauhidi. Ni ayat ambazo zimekuja jenga msingi wa jengo la imani. Uislamu umekamilia kwa awamu zote mbili, awamu ya Maka na awamu ya Madina, au awamu kabla alhijra na awamu nyingine baada alhijra. Lakini kabla alhijra ilikuwa ni awamu ya kutengenezwa zaidi kimsingi, kiimani, kiuchamungu, malezi ya kiroho zaidi. Alafu awamu ya pili baada alhijra, kwa vile watu washakuwa na msingi wa imani, ikawa ni awamu ya hukumu zaidi. Ndio nazikuta aya zinazungumzia hukumu za deni, aya ndefu ndefu. Aya nyingine zinazungumzia hukumu za talaka na mirathi. Aya zile zilikuwa zimekuja wabebesha Waislamu hukumu tofauti za kisheria baada ya kuwa washawiva katika jambo la imani. Pengine wakati mie naifasiri juzu hii na ninaanzia na Suratun Naba, pengine na ndiyo wazi kabisa hali iko hivyo kwamba sisi leo tuko katika zile zama za udhaifu wa imani, zama ambazo tunahitaji tuivishwe vizuri. Ukiangalia jamii ambayo haisali, nayo ni jamii ya Kiislamu, jamii inayolewa, jamii inayozini, jamii inayofanya machafu, jamii inayotazama yasofaa, jamii iliyoshindwa kubeba amri ya Allah na kuacha makatazo yake, ila wachache waliopata malezi ya kiimani na ya kiroho. Jamii kama hii bila shaka imekuwa ina haja kubwa juu ya jambo la imani. Imani ilipopotea, hamu ya akhira ikapotea, hamu ya kutafuta ilmu ya dini ikapotea, hofu ya moto ikapotea. Jamii kama hii inahitaji sana kuivishwa katika jambo la imani. Tutakapotega sikio kusikiliza tafsiri hii kwa umakini na vizuri zaidi, tukausikiliza ukumbusho huu, faida itakuwepo endapo tutatega sikio, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb au alqa sam'a wa huwa shahid. Hakika katika hayo yaliyotajwa kuna ukumbusho tosha kwa yule mwenye moyo au akatega sikio hali ya kuwa naye mwenyewe yuko hadhir, anasikiliza kwa umakini. Kwa hiyo kutega sikio ni kitu muhimu, kusikiliza kwa umakini ndiyo kitu muhimu, na namuomba Allah ajalie kusikiliza kwetu na ijalie darasa yetu hii iwe taathira yake endelevu mpaka kufa, isiwe tu ni kwa kipindi fulani alafu tena bas taathira hiyo ishamalizika. Isiwe kama ilivyokuwa mazoea ya Waislamu, wana mbadiliko wa muda mfupi tu ndani ya Ramadhan, lakini baada ya hapo darsa si muhimu tena, tilawatul Qur'ani kama kwamba si muhimu tena, kusali si muhimu tena, ilikuwa ni mwezi tu kwa kipindi kifupi alafu basi. Isiwe hivyo. Hata dua zetu ziwe Taathira yetu, mbadiliko wetu uwe wa kuendelea, kwa sababu waloahidiwa kufanikiwa akhera ni wenye istiqama na sio wenye mbadiliko wa muda mfupi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema rabbu wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo huo. Istaqamu manake wakasimama kwenye njia sawa sawa, hawakufanya inhiraf, hawakutoka nje ya njia, wamedumu. Hao ndio ambao tatanazzalu alaihimul malaika, wanateremkiwa na malaika wakati wa kufa. Malaika wanawaambia alla takhafu, msiwe na hofu, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na furahieni ile janna, yale matamanio ya mashamba ya starehe na ufalme, mashamba ambayo ndani yake kuna wanawake warembo wazuri waliotayarishiwa wanaume wa janna, na kama ni wanawake watakaoingizwa janna wametayarishiwa wanaume wazuri wafalme. Maana kila atakayeingia janna ni mzuri, hakuna mbaya wa sura wala wa umbile wala mbaya wa tabia kule. Watu wa janna wote wanang'ara, watu wa janna wote wazuri, watu wa janna wote wana tabia nzuri, watu wa janna wote wana nguvu, watu wa janna wote vijana, watu wa janna wote wana uimara katika kila jambo. Hakuna maskini janna, hakuna mjane janna, hakuna kizee janna, hakuna kijana lakini kijana wenyewe dhaifu, hana nguvu, kashapoteza afya yote, hafai hata kuwa mume huyu wa kupewa mke. Sio hivyo, ni starehe za milele, ujana wa milele, nguvu za milele, maisha ya milele, manufaa ya milele, neema za milele. Ujana usioambatana na uzee, uhai usiofuatiliwa na kifo, neema ambazo hazina basi, hakuna kuumwa. Maisha hayo wameahidiwa wenye istiqama. Sababu kubwa ya istiqama, ukitaka uendelee nayo katika maisha, ni kukaa katika vikao kama hivi, ukasikiliza janna na jahannam, ukasikiliza akhira, ukasikiliza mwanzo wetu na mwisho wetu, tulianzia wapi na tunakwenda wapi, ukasikiliza habari za kufufuliwa, ukasikiliza taarifa za maisha ya ghaib, ukakaa katika dawa na vikao vya ilmu, ukakaa kwa walezi watakaokulea imani yako. Sio tu darsa za kupata fiqhi na taaluma za kisheria na masail, bali pia darsa za kukuza imani na malezi ya kiroho. Hizi zote kama tutazipata, itakuwa sababu ya kuwa na istiqama. Na kubwa kuliko yote ni dua. Ya Rabbi, nidumishe katika vikao vya imani, nidumishe na sala, nidumishe kuwa na waja wema, niepushe na marafiki wabaya. Hata kama nimekuwa nao muda mrefu na nimewazoea, sasa nibadilishie. Jalia marafiki zangu wawe ni wale ambao nawapa masikio yangu wananisikilizisha akhira. Vikao vyangu viwe ni vile ambavyo vitakuza imani yangu. Istiqama ni kitu muhimu. Atakayekuwa na istiqama anaweza akahama mara moja kutoka katika shakawa akaja katika saada, akatoka kuwa katika al-ashqiya, waja waovu, anakuja katika asuada. Kakaa mtu kwenye kikao kama hichi tu cha kheri, Allah alipotoa msamaha kwa watu walioshiriki kwenye vikao kama hivyo, malaika mmoja akauliza akasema, ewe Mola wangu, inna fihim fulanan laysa minhum innama jaa lihaja, ewe Mola wangu, kati yao yuko fulani si miongoni mwao, si vinginevyo kaja kwa haja tu pale. Allah anamjibu malaika huyu, hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu anayekaa nao hawi na shakawa, haharibikiwi. Walahu qad ghafartu, naye pia nimeshamsamehe huyo. Kwa hiyo kuna vikao ambavyo kazi yake kupata furaha, msamaha, mwisho wa mambo maovu yanageuzwa kuwa mema, na ndio vikao vitakavyodumisha istiqama yetu, ukuruba wetu mbele ya Mola wetu mpaka kifo chetu. Waliosema rabbuna Allah kisha akawa na istiqama, tatanazzalu alaihimul malaika, hawa wanateremkiwa na malaika wakati wa kufa. Malaika wanawaambia alla takhafu, msiwe na hofu, wala tahzanu, wala msiwe na huzuni, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na bashirieni janna ambayo mliokuwa mkiahidiwa. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, nahnu awliyaukum, sisi ndio wapenzi wenu, tunasimamia mambo yenu. Fil hayati dunya wa fil akhirah, katika uhai wa dunia tulikusimamieni na akhira vile vile mambo yenu tunayasimamia sisi, mshafanikiwa. Walakum fiha, na mtapata nyinyi watu wa istiqama mliodumu na njia ya kheri, mkakaa katikati ya njia, mkaendelea na iman, mkadumu kukaa na vikao vyema, mkawasikiliza watu wa kheri, mkasikiliza janna na jahannam, mkasikiliza habari za akhira, mkajenga hofu ya moto mkaukwepa, mkajenga hamu ya pepo mkaikimbilia.
Nyinyi, sisi tulikuwa tunasimamia mambo yenu duniani na akhera. Walakum fiha, na mtapata peponi, ma tashtahi anfusukum, mtapata shahawati nafsi, matamanio ya nafsi, yale yote yanayotamaniwa na nafsi zenu mtapata huku leo. Mshafika huku basi, ushafika wakati wa kutekelezwa ahadi. Na Waarabu wanasema kullu ma huwa atin qarib, kila lijalo liko karibu, kila lijalo liko karibu. Halafu pia wanasema hivi, walghadu linadhirihi laqarib, na kesho kwa anayengojea pia iko karibu. Hata ile tulionayo ilikuwa kesho eti tulipokuwa jana, lakini mbona ishafika? Mbona ishafika jamani? Siku ya harusi ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ikaja. Siku ya safari fulani ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu ikaja na ikapita, na baadaye ikasahauliwa. Starehe nyingi zilikuwa ziko kesho, zikaja tukazipita, zikageuka kwa jana, na nyingine hizo starehe zenyewe zishachokwa. Na mke huyo aliyeendewa mbio, ikafanyika juhudi, gharama kubwa zikatumika, mara unasikia washachokana, tahamaki tayari talaka. Na mpaka leo ziko meseji tamu za uchumba walizotumiana. Sasa hivi meseji kali za ugomvi, za kuachana na uhasama. Ala, kumbe siku ijayo iliyobeba furaha ishakuwa badala ya kesho imekuwa jana. Sasa mambo yashapita, uongo mtupu maisha ya dunia. Lakini akhira inakuja na ndo kweli, na ikianza na starehe ni mafanikio, lakini kinyume chake mwanadamu akiharibikiwa kala hasara. Walakum fiha, mtapata huko janna, ma tashtahi anfusukum, yale yote yanayotamaniwa na nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na mtapata kila mtakachokiagiza. Nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni dhifa iliyotayarishwa kutoka kwa Mola mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu. Baada ya hayo tu ndio ikaja aya inayosema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na nani mwenye kauli nzuri zaidi kuliko yule anayewaita watu kwa Allah, wa amila saliha, naye akatenda mema, waqala innani minal muslimin, na akasema hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kuna mwenye kauli nzuri zaidi kuliko huyu? Hayupo. Hata anayefanya dhikri hana kauli bora kuliko yule anayefanya dawa, akawaita watu janna, akasababisha watu waokoke na jahannam, akaamrisha mema, akakataza mabaya, akazikumbusha nyoyo, akazihamisha nyoyo kuzitoa duniani akazipeleka akhera. Huyu ana thamani zaidi. Na mimi na wewe ndio tunatakiwa tuchukue nafasi hiyo, watu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, darsa hizi, vikao hivi tuvidumisheni, na dua za Ramadhani zinazijibiwa. Tumuombeni Allah, Mola wetu mlezi, tupe istiqama, tudumishe na vikao vyema, tupe taufiki, tuvunje mengine tuliweke hili mbele, na mwisho utupe mwisho mwema na utupe mafanikio. Ndugu Waislamu, naanza na Suratu Naba. Hiyo sura yenyewe imeitwa Suratu Naba, sura inazungumzia habari. An-naba'u maanake habari, na habari ni kitu kikubwa sana duniani. Habari ni kitu kikubwa sana duniani. Inawezekana na ndio ilivyo, habari ikawa sababu ya mafanikio au sababu ya maangamizi. Habari, kwani mitume wameitwa nabiyina kwa sababu gani? Kwa sababu wamepashwa habari waifikishe habari. Wameitwa nabiyina mitume. Asili ya neno nabiyun ni nabiun. Asili ya neno nabiyun ni nabiun, ni kalimatun mahmuza, neno lenye hamza mwisho na sio harful illa. Ukiambiwa neno ni mahmuz, maanake lina hamza mwisho, na hamza ni herufi ina udhaifu kidogo, inakubali kubadilika badilika, tofauti na herufi nyingine. Kwa hiyo herufi ya hamza imefanana na harful illa kidogo, imefanana na zile herufi tatu, alifu, wau na ya. Sasa angalia neno nabiun, hamza imekaa mwisho. Nabiun asili yake nabaun, habari. Kwa nabiun, mpashwa habari. Mitume mpashwa habari tusizozijua sisi, habari za ghaib kupitia wahi. Alafu ile hamza ile kwa sababu imekaa mwisho ikageuzwa ya, zikakutana ya mbili likapatikana neno nabiyun. Ya mbili zikishakutana inageuzwa kuwa moja yenye shada. Kwa hiyo qulibatil hamzatu yaan fasarat yaaini thumma udghimat alula fi thaniyati fasarat yaan wahidatan mushaddadatan. Hiyo ndio asili ya neno nabiyun. Kwa hiyo ukiambiwa habari ujue tunazungumzia jambo kubwa kwelikweli katika ulimwengu huu. Habari walioileta mitume ndo asili ya kupatikana wakina siddiquna na shuhada na salihun. Habari iliyoletwa na mitume tofauti ndio sababu ya watu kwenda janna, na walioikanusha habari waliharibikiwa wakenda jahannam.
Suratu Nabai, sura hii inazungumza habari tena kubwa mno. Makusudio ya sura hii makubwa hasa ni kuzipanga na kuzileta dalili moja baada nyingine, dalili za kuthibitisha uweza wa Muumba Jalla waala juu ya jambo la kufufua. Sura hii imekuja watisha watu mwisho unaokuja uko mbele, na ndo zilivyo sura za Amma na ayat, yani nakusudia ndivyo zilivyo sura za Makka na ayat za Makka. Hizi mara nyingi zimekuja jenga imani, hofu, hamu ya pepo, msingi wa imani, ili mtu akishapata msingi huo jengo la hukumu la kwa jepesi. Hapo tena salatul fajri, sala ya tahajjud ya saa itapatikana licha ya salatul fajr. Wataamka watu saa 8 watalia kwa hofu ya Allah, wataamka watu saa 8 kumlilia Allah awape janna. Ukiachilia alfajiri ya saa 11, saa 8 wataanza kuamka. Ndivyo walivyokuwa masahaba, waliwivishwa kiimani, wakawivishwa wakapatiwa msingi kupitia sura hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza na sura hiyo ambayo ni sura ya 78 katika utaratibu wa Qur'ani na mpango wake, na aya zake ni 40. Na ukisikia siku zote neno Bismillahir Rahmanir Rahim, tafsiri yake huwa ni hii: kwa baraka na msaada wa jina la Allah, au baraka na msaada wa majina ya Allah yote. Allah ambaye ni mwingi wa rahma, mwenye kurahamu. Kwa baraka na msaada wa majina hayo naanza kisomo hichi. Ina maana kwamba linaloanzwa kwa baraka na msaada wa jina la Allah litapata baraka na litapata msaada. Neno bismi, ba hiyo ni baul isti'ana, inamaanisha talabul aun, unataka msaada. Bismillah, kwa msaada na baraka ya jina la Allah azza wa jalla, naanza kusoma kisomo hichi. Hata wewe ukiingia katika sala ukisema bismillahir rahmanir rahim, kwanza upitishe tafsiri katika moyo, lakini kama hujakaa katika vikao vya ilmu utapita kwa mkato tu wewe, kwa jina la Allah mwingi wa rahma mwenye kurahama. Sasa ukiulizwa kwa jina la Allah pana kitu gani? Mbona hiyo sentensi haijakamilia? Hujui hata vya kujibu. Ni sawa sana kusema kwa kisu. Kwa kisu ndo kumefanyika kitu gani? Kwa kisu nachinja mnyama, lakini kwa kisu tu. Na hata kisu ukikieleza kwa kisu kikali kizuri cheupe, bado sentensi haijakamilia, ndo limefanyika jambo gani? Kwa jina la Allah mwingi wa rahma mwenye kurehemu, ndo pana kitu gani hapo? Ukiulizwa, ina maana kuna maneno yanakadiriwa hapo, hayajatajwa kwa uwazi. Kwa baraka na msaada wa jina la Allah naanza kusoma kisomo hichi. Ikiwa bismillahir rahmanir rahim umeitamka katika mazingira kusoma, La, ukisema bismillah unataka kuchinja, itakuwa kwa baraka na msaada wa jina la Allah nachinja. Lakini husemi bismillahi adhbahu, neno adhbahu wala hulitamki, shafahamika kwamba unaanza kwa kutaka baraka na msaada wa jina la Allah juu ya kitendo hicho unachotaka kukifanya. Wakati wa kuchinja utasema bismillah, wakati wa kusoma utasema bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun. Amma hapo asili yake ni an ma, ma hiyo ina alif, hiyo ma ina alif, lakini kwa sababu ma yenyewe ya kuulizia ma istifhamia na sio ma mausula, hii alifu yake inaondolewa ikiwa nyuma kuna harful jarri, ndio inasemwa amma yatasaalun, kama kule ilivyokuja lima taquluna ma la tafalun. Amma yatasaalun, kutokana na lipi wanaulizana hawa washirikina? Juu ya jambo gani wanaulizana hawa? Jamani, jamani, maneno ya Muumba makubwa na yana thamani kubwa. Hebu fikiria hayo maneno yalivyoanza, kutokana na lipi wanaulizana hawa? Tayari maneno yenyewe yanakupahamu usikilize. Ndio ukaambiwa maneno ya Allah hayafananishwi na maneno ya yoyote yule. Allah anaanza tu maneno yake kwa kusema amma yatasaalun, kutokana na jambo gani wanaulizana hawa washirikina? Anin naba'il adhim, wanaulizana juu ya habari kubwa. Hiyo aya ya pili ndio iliyosababisha sura nzima iitwe Suratun Naba, sura ya habari. Na Allah anasema wanaulizana juu ya habari kubwa, alladhi hum fihi mukhtalifun, ambayo wao wametofautiana juu ya habari hiyo, wametofautiana tofauti kubwa. Wengine wanasema habari hilo kusudiwa hapa ni Al-Qur'an. Kwa hiyo wametofautiana wao wenyewe wa washirikina, wanasema uchawi hii Qur'an, hii Qur'ani ni uchawi. Wengine wanasema ni ukohani hii. Wengine wanasema stori za watu wa mwanzo huko nyuma kazipata Muhammad, Kaziweka, anadai kuwa Qur'an, kumbe asatirul awwalin. Hiyo kauli mojawapo ya wanavyuoni inazungumzia habari hiyo wanayoulizana ni habari ya Qur'an. Kauli ya pili na ndo yenye nguvu, habari wanayoulizana makufari ni kiyama, kwamba kipo kweli, kufufuliwa kupo. Na hii ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu huko mbele zinaanza dalili za kuonyesha uweza wa Allah alioufanya hapa duniani, ili uweza huo anataka kuonyesha kupitia uwezo huo kwamba na atafufua vile vile, na hilo analiweza wala si zito kwake. Atawaleta wote aliowaumba, hatomwacha hata mmoja, si kwa kumsahau au kwa kushindwa kumfufua huyo mmoja, hatomwacha hata mmoja, kwa sababu yeye hasahau wala hashindwi. Na ataturejesha hivi hivi, wallahi, hivi hivi. Wataletwa watu mpaka alama zao za vidole vile vile zitakuwa. Ayahsabu linsanu allan najmaa idhamah bala qadirina ala an nusawiya banana, wanadhania wanadamu kwamba sisi hatutokusanya mifupa yao. Mwanadamu anadhania hivyo, bali sisi tuna uwezo wa kuweka sawa na kusawazisha mpaka ncha za vidole. Ncha za vidole zinaitwa albanan, mpaka hizo tutaziweka sawa, kila mmoja tutampa zake. Na ncha hizi kawaida zimebeba alama na kila mmoja ana alama yake. Na tukitaka tujumuishe tafsiri zote mbili, tutasema wanaulizana juu ya habari kubwa ya Al-Qur'anul Karim, ambayo Qur'ani hiyo imebeba ujumbe wa kufufuliwa. Sasa huo ujumbe huo umewaumiza vichwa kweli kweli washirikina na makafiri duniani, na hata wapagani wanasema dunia imekuja yenyewe tu, hii hakuna kufufuliwa wala ulimwengu hauna Mungu. Subhanallah, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ametakasika Allah na wayasemayo, tena utakaso mkubwa. Yuko juu jalla jalaluhu, juu ya dhana zao mbaya, yuko juu ya ufahamu wao uliopotoka. Nani alowaleta walimwengu kwa ufanisi wa hali ya juu? Nani aliomuumba dume na jike katika wanadamu? Mwanamume akampa sauti ya kiume, mwanamke akampa sauti ya kike. Nani aliojalia katika pori kuna allawahimu walawashibu, wanyama wanaokula nyama na wengine wanaokula majani. Alafu hao wanaokula majani wamepewa maumbile ya kula majani tu, wao meno yao yako sawa, hawana makwaru makucha yale, hawakimbii mbio, hawawezi kuufinyanga mwili wao. Yani unakuta mnyama kama ng'ombe hana pirika alizonazo simba, mnyama kama nyati alivyo hayuko kama alivyo simba. Simba kwa sababu anatakiwa ale nyama, kapewa mijino mirefu, makucha kukamatia, mbio na mwili wa kuuzongazonga, kuufinyafinya kama paka vile, akazunguka huku na huku wakati kishamkamata. Allahu akbar! Yote hayo yanaonyesha maajabu makubwa. Na wanaokula majani watakula majani tu, wanaitwa alawashib, na walaji nyama watakula nyama tu, wanaitwa alawahim. Kudra ya Allah hiyo na uweza wake. Sasa maajabu yataanza kutajwa hapa ya kuonyesha kwamba uweza wa Allah ni mkubwa. Wanaulizana anin nabai alazim, habari kubwa, alladhi hum fihi mukhtalifuna, ambao wanatofautiana. Maana hata kiyama kimewachanganya kweli kweli. Wanaona kwamba mbona tukiangalia kwa kina kama kufufuliwa kupo, maana yamejiri mengi duniani hapa ya dhulma, na mengine wameonyeshwa hapa hapa duniani malipo yake. Halafu hata maajabu ya dunia yanaonyesha yuko mwenyewe ambaye kaamua kuleta usiku na mchana, dume na jike, kaumba viumbe design tofauti, aina tofauti, wengine kawatia mbao na ruka angani, wengine kaweka kwenye mazingira ya maji ya kutisha kule, mwanadamu akizama na kufa vibaya. Wao ndo maisha yao, hawana wasiwasi, wanatembea tu na mikia yao wale samaki, na pumzi imo mle mle, na uhai wao umo mle mle, amani yao iko mle mle. Subhana man ja'ala al-amna fi makani al-khawfi wal-aksa bil-aks. Ametakasika alijalia amani katika mazingira ya hofu, alafu akageuza na mazingira ya hofu akaweka amani. Yaani amani ya mwanadamu huku juu, ukisikia chombo kimezama watu wanalizana sasa, na amani ya samaki kule chini kwenye maji, akija juu na pengine familia yake inalia pia, kashakufa mwenzetu huyo, kenda juu, manake kashakosa mazingira ya maji ilipo amani yake na pumzi yake. Pumzi ya samaki kule sio huku juu. Subhanallah, yaani aliyeumba anafanya atakavyo. Amani kwako, hofu ya mwenzio. Mahala pa hofu ya mwenzio ndio mahala penye amani yako. We uoni kama anafanya atakavyo huyo? Hebu amua we basi kujitupa kwenye jumba la Michenzani refu hilo, alafu useme unapaa kama anavyopaa ndege na njiwa. Lakini yule anajirusha, hana wasiwasi, anatoka juu ya jumba hili anakuja kwenye jumba hili, anarukia miti tu, kwa sababu Allah akampa mbawa. Maana wangetembezwa wote kwa miguu tungeona kwamba ili kiumbe kitembee lazima kiwe na mguu. Akaumbwa nyoka hana mguu hata mmoja, na anakwenda mbio kuliko jongoo mwenye 500 sijui. Halafu angeumba hivyo kwamba na kwa tumbo tu wanatembea kwa matumbo yao na hao kwa miguu, tungeona kiumbe ili kitembee lazima kiwe kimebebwa na ardhi. Allah akasema basi nitawatia mbawa wengine, nitawarusha kukuonyesheni na ili ninaweza. Na hayo ingefanywa na kule kwenye maji pasingekuwa na kiumbe, wengine wangeona kwamba ili pawe na viumbe hai ni huku juu tu, kule kwenye maji kiumbe kinakufa kinakosa pumzi. Akasema basi nitawaumba wa kuishi kule na pumzi yao itakuwa kule na mtayazoea, mwisho mtaona kama mazoea tu, lakini ni maajabu haya. Na akafanya hivyo au hajafanya? Na wengine akawapa mazingira ya kule juu na chini, akina vyura hao, kule akitaka anaishi na huku juu pumzi anapata pia, hakuna tatizo lolote. Uweza wa Allah mkubwa. Sasa habari ya kiyama imewachanganya watu. Allah anasema kama wanatofautiana baina musaddiqin wa mukadhib, baina anayesadikisha na kukadhibisha, wao kwa wao wanaumizana vichwa kufar, kama wanahisi hali inawapelekea waamini lakini hawataki. Kalla sayalamun. Kalla maana yake ni kalimatu rad' wa zajr, neno la kugomba. Kalla laisa al-amr kama zaamu, hali haiko kama wanavyodai wao. Sayalamuna, watakuja jua, watakuja jua baada ya muda mfupi ukweli wa mambo ulivyo. Sayalamu haulai almukadhibuna bilqurani aqibata takdhibihim, waliokadhibisha Qurani baada ya muda mfupi watakuja jua mwisho mbaya kukadhibisha kwao. Waliokadhibisha kiyama wakasema hakipo, watakuja jua baada ya muda mfupi kwamba kumbe kiko kweli. Na kweli watakapofufuliwa watashangaa watu, watashangaa sana, watasema man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha kutoka kwenye malalo yetu? Alafu wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, hichi ndicho kile alichokiahidi Arrahman na wamesema kweli mitume. Subhanallah, vilio vitakuwa si vya kawaida hapo. Kufaru watalia na Waislamu waliocheza watalia. Ukweli utakapobainika na waja wakajikuta wamefufuliwa, wako mbele ya Allah, kilichoahidiwa kwa muda mrefu kilichokuwa kikisemwa semwa tu sasa kishatokezea hicho hapo. Vilio vitakuwa vikubwa, huzuni kubwa, hofu kubwa. Hawajakutana wanadamu na hofu nzito zaidi kuliko hofu ya kufufuliwa. Hofu ya kiyama ni kubwa sana, haina mfano, kuliko hofu yoyote ambayo mwanadamu alikumbana nayo katika dunia hii, kuliko hofu yoyote. Hofu ya akhira ni kubwa kweli kweli kwa kila asiyejiandaa, na amani na furaha pia ni kubwa kwa waliofanya maandalizi. Allah anasema sivyo hivyo, watakuja jua hao. Ndio maana atakapofufuliwa wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Tafsiri ya pili inasema wao wenyewe waliojiuliza ndo watakaojijibu, watasema man ba'athana min marqadina, jamani, nani aliyetuamsha kutoka kwenye malalo yetu haya? Mbona tulikuwa tumelala, nani katuamsha? Na ulama wanasema watasema walikuwa wamelala kwa sababu kulikuwa na starehe na adhabu muda wote huu, wakati watu wamezikwa, starehe kwa waja wema na adhabu kwa watu waovu. Lakini litakapopulizwa baragumu la mwanzo la kumaliza walio hai, baragumu la kusimamisha kiyama, baina baragumu la kwanza na la pili, hapa kati watazimika watu, watazimika bila kujijua, yani starehe itasita na adhabu itasita, kipindi cha miaka 40 hicho. Tena hapo watakapofufuliwa kwa baragumu la pili ndo watakuwa na mshangao, kwani hujawahi kumwona mtu kazimia, alijisikia vibaya barabarani akazimia. Kuzimia hata anaamka anaona wingu la watu hivi limzunguka, yuko hospitali. Ah, nimefikaje hapa mie? Mbona niko hapa? Alafu baada ya muda akili inakuja, nilidondoka mtaa fulani mimi. Lakini yaliyoendelea pale, kabebwa akachukuliwa, watu walikuwa wanaulizana huyu mtu wa nani jamani, hajui yote. Yeye anajiona tu yuko hospitali, hamumuoni kama anashangaa mtu yule. Ndivyo atakavyoshangaa watu wakati wamefufuliwa, watakaposema nani aliyetuamsha kwenye malalo yetu? Halafu ndio itakuja ile akili, Hadha ma wa'ada arrahman, haya ndo aloahidi arrahman, wa sadaqa almursalun, na wamesema kweli mitume. Basi hapo tena itakuwa ni hali ya namna hiyo, ndugu zangu Waislamu, ukweli ushadhihiri sasa. Hizo aya zimekuja namna mbili katika hali ya mfanano, limeongezeka neno thumma tu, kalla sayalamun thumma kalla sayalamun, sivyo hivyo watakuja jua, kisha sio hivyo wanavyosema wao, watakuja jua kama kiyama kipo, watakuja jua. Na mwanadamu siku zote ukimwahidi jambo alafu akawa haliamini vizuri, siku linapotokezea sasa pale ndo huwa anaacha kinywa wazi, kumbe kweli yeye alikuwa anashaka nalo au haliamini kabisa. Sasa aya zinaanza kuja kutaja matukio ya kuonyesha uweza wa Allah na kudra yake. Haya aliyoyafanya duniani ni dalili ya kwamba na akhira atafanya makubwa zaidi na atafufua. Akaanza hivi subhanahu wa ta'ala, alam naj'alil arda mihada, kwani hatujaifanya ardhi kuwa ni tandiko? Si hii ardhi hatujaitandaza? Huko kuumbwa ardhi tu ni maajabu. Ardhi ni kiumbe kikubwa, hatuwezi hata kuona kwa jicho letu mwisho wake wapi. Ni kiumbe kimebeba watu, kiumbe kimetengeneza mitaa, nchi, mabara, bahari, maziwa, mito, majangwa, mapori. Ardhi ni kiumbe kikubwa sana, na tuko juu ya ardhi tokea tumezaliwa mpaka tunakufa. Ni maajabu ya hali ya juu. Wanajenga watu juu ya ardhi, wanalima juu ya ardhi, halafu imetandazwa. Ukibahatika kusafiri utakujaona kuna baadhi ya maeneo kuna milima tena imechongeka hivi kama ilochongwa, ina ncha kweli kweli ile milima. Ina maana ya kwamba Allah angetaka angefanya dunia nzima iko hivyo. Na unaweza ukaikuta ardhi sehemu kubwa iko hivyo, unaweza ukaona sehemu nyingine milima ya kawaida imenyanyuka, sehemu hiyo milima mitupu. Kuna sehemu jangwa kavu, halioteshi kitu, hali ya hewa kavu, utadhani dunia nzima iko hivyo. Kuna sehemu kuna bahari tu ya chumvi, ukitupwa kati katika bahari kubwa kama hiyo, unapopeleka jicho huoni mwisho, utadhani dunia nzima iko hivyo, haina ufukwe. Na kuna maziwa yako kama hivyo. Ukiingia katika ziwa la Tanganyika hapo, wakati unatoka Kigoma unaenda Kongo, basi unaweza ukafika mahala huoni mwisho, si kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma. Ni uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu mwisho unaweza ukajisahau ukadhania ni bahari, lakini ukichukua maji ukayatia mdomoni ni maji ya kawaida, hayana chumvi. Kuna sehemu mito inatembea, kuna sehemu mapori, yote ni ardhi hiyo, mapori makubwa makubwa ya ajabu kabisa. Kule Kongo kuna mapori wenyewe kwa lugha yao wanaita manuema. Manuema ni wingi wa neno nuema, na nuema maana yake ni pori bikra, yani ni pori ambalo hajawahi kuingia mwanadamu hapo kati tokea ilipoumbwa dunia. Sasa haliko nuema moja, liko manuema, na wanasema hilo neno manuema ndo lilotengeneza msikiti ule pale Dar es Salaam, una msikiti wa Manyema, lakini kumbe asili yake manuema, na manuema kwao maana yake ni mapori bikra hayajafikwa na wanadamu. Mkongo mmoja anatueleza na akatumia neno hilo hilo akasema tunaita nuema huku, yakiwa mengi anaitwa manuema, maana yake ni mapori bikra kwa maelezo yake. Ndugu zangu Waislamu, mapori hajakanyaga mwanadamu tokea ilipoumbwa dunia, yapo kwenye ardhi hii, na kuna sehemu imetandazwa kubwa ili wanadamu waishi, na Allah akatengeneza mpaka njia kwenye ardhi hii, njia kabisa watu wanapita, na akayaeleza hayo katika Al-Qur'anul Karim. Lakini hapa anasema hatujaifanya ardhi kuwa tandiko, tumeitandaza. Waljibala autada, hatujafanya milima yawe ni vigingi. Vigingi maana yake milima inaizuia ardhi isiyumbeyumbe. Asili ya neno autada ni vigingi, vinatumika kwa ajili ya hema. Zamani mahema ya zamani huwa yana kamba katika pembe zake nne, halafu katika kila kipembe panakuwa na chuma kimezamishwa kwenye ardhi, na sehemu iliyozama ni kubwa zaidi kuliko iliyotokeza juu, halafu kamba ya hema lile inafungwa kwenye kile kigingi. Ina maana vigingi vinne vile vinaitwa autad, vinazuia hema lisiondoke pale, lisichukuliwe na upepo. Sasa vyuma vile, sehemu iliyozama chini inakuwa kubwa zaidi kuliko iliyotokeza juu, ili viwe vimethibiti vizuri, vizuie hema. Na milima imegundulika iko hivyo hivyo kwamba sehemu iliyozama chini ya mlima ni kubwa kuliko lilotokeza juu. Yaani hivi ukiona mlima juu umetokeza, kumbe na chini kuna mlima vile vile umekwenda chini, lakini chini ni kubwa zaidi. Si hata meno ya mwanadamu, ukilichukua jino la gego au lolote utakujaona shina limekwenda mbali zaidi na jino uko chini ni kubwa zaidi kuliko kijisehemu kilichotokeza juu. Sasa na milima imefanywa utadan, lengo lake ardhi isiyumbe yumbe. Wa khalaqnakum azwaja, na tumekuumbeni kwa jozi. Jozi ni pea, tumekuumbeni dume na jike. Wallahi alazim, kwa anayetafakari haya ni maajabu makubwa sana. Kuumbwa dume na jike ni maajabu makubwa mno haya. Sura ya kiume ni ya kiume, sura ya kike ni ya kike, yaani hata sura zao tofauti. Mtoto mdogo hajaota ndevu wa kiume, mchukue wa kiume mweke na wa kike, na wa kike hajakuwa yakaanza kuonyesha maumbile yake kuwa ni ya kike, lakini sura zitakwambia hii ya kiume, hii ya kike, na wote waekwe level moja ya nywele zao, sura zitawatofautisha. Sauti ya mwanamume sio ya kike, ngozi ya mwanamume inayotesha ndevu si ya kike, ya kike haioteshi ndevu. Ngozi ya mwanamume baada ya muda itafanya kipara huku juu, hata kama walizaliwa 12 kwao wanaume wote 9 wamefanya vipara, lakini wanawake watatu hawa hawatofanya vipara mpaka wataingia kaburini. Maajabu makubwa hayo. Halafu jogoo sio koo, umbile la jogoo jengine, umbile la koo ni jengine, na makoo ya kibinadamu na makoo ya ng'ombe na makoo ya mbuzi tofauti kabisa na madume yao. Kudra ya Allah hiyo, na uweza wake ni mkubwa. Katofautisha hivi viumbe, hakuviweka katika utaratibu mmoja. Kuumbwa dume na jike zikatofautishwa sura, maumbile. Wallahi pana maajabu ya hali ya juu hapo. Fasubhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ametakasika yule ambaye ameumba pea katika mambo yote. Katika yanayooteshwa na ardhi kuna pea, kuna mshokishoki dume na jike, na miti hivyo hivyo kuna dume na jike, na katika nafsi zao wanadamu na katika wasioyajua. Wanyama wako dume na jike. Simba dume ana ndevu zile na manyoya yale katika kichwa chake, jike hana. Paka dume na jike tofauti. Na viumbe hivi kuanzia vidudu, wanyama, ndege, samaki, wanadamu, majini, dume na jike. Na alipotaka kuwaumba malaika hakuna dume na jike, akawaumba tu, kwa sababu ana uwezo wa kuumba hivyo bila dume na jike, kwa kudra yake subhanahu wa ta'ala. Na tumekuumbeni pea nyinyi, muangalie vizuri haya ili yakupeni uhakika na yakini kwamba mtafufuliwa. Waja'alna naumakum subata, na tumefanya usingizi wenu uwe ni subatan, mapumziko. Na neno subatan limetengenezwa kwa sin, ba na ta. Asili yake subatan ni mkatiko, yani usingizi unakata machofu, usingizi unakata mwendelezo wa kazi. Na ndio maana siku ya Jumamosi ikiitwa sabt, inatokana na neno hili li subatan, kwa sababu asabtu ni siku ambayo Allah amekatisha maumbaji, kaanza kuumba yaumal ahad. Ahad hasa asili yake ni ndo namba moja vo, na yaumal ithnaini ndo namba mbili, lakini sisi tumekosea sabt tukaitia namba tukaidai Jumamosi. Matokeo yake Jumapili tukaiita nini al-ahad, wakati ahad kwenye Kiarabu ni moja, kama ilivyokuja kul huwallahu ahad. Jumatatu Arabu anaita sawa sawa yaumul ithnaini, kwa wao ndo namba mbili ile, sisi tukasema Jumatatu. Thulatha inatokana na thalatha, sisi tukasema Jumanne. Kumbe tulikosea kwenye sabti kuitia namba. Sasa maajabu ikawa arbia kwao ndo arbaa imetokana na namba 4, sisi tukadai Jumatano. Wao walipotoka arbia wakaenda yaumul khamis, sisi tulipotoka Jumatano tukadai alkhamis, wakati alkhamis neno khamsa na khamsa ni tano. Sasa kawa tuna Jumatano alafu tuna alkhamis na khamsa ni hiyo hiyo tano. Tukakutana kwenye Ijumaa, mkorogo tuliuanza kwenye sabti. Kumbe ile siku baada ya sabti ile inaitwa al-ahad, ile ambayo sisi ndio tumekosea kuita Jumapili, ile ndo ahad, siku ya kwanza kuumba. Alithnaini namba 2, hiyo yaumul ithnaini siku ya pili kuumba. Aljumua imeitwa aljumua kwa sababu jamaa amekusanya, kwa yaumu jamii alkhalaiq, siku ambayo ndo vimekusanywa viumbe vyote, siku ya mwisho kuumbwa viumbe vikakamilia ndio Ijumaa. Alafu ikaja sabt, siku hiyo ya kukatika maumbaji, ikawa hapajaumbwa kiumbe hapa. Na ndo siku hiyo Mayahudi walitakiwa wafanye ibada, wasivue, wakatega vifaa vyao vya uvuvi Ijumaa, wakenda wakachukua Jumapili samaki wao, alafu wakasema sisi hatujavua Jumamosi, ndio hiyo musabti.
Na ukisikia neno sabato au hawa watu wa sabato, asili yake sabato ndio hilo neno sabt, ndio hilo neno subatan tulilonalo hapa katika Naba, watu wa Jumamosi hao. Tumeufanya usingizi wenu subatan, uwe unakata machofu, ni mahala pa mapumziko. Na mwanadamu ingekuwa halali yengejilimbikiza machofu, mwisho ingekufa huyu. Na asiyelala mwisho anaweza akarukwa na akili, wiki moja, ya pili, ya tatu, mwezi halali. Subhanallah, ina maana kwamba sasa anaanza kutafutiwa vidonge vya kumlaza, kwa sababu itakuwa hali nzito. Mwishowe macho yatakuwa mekundu, mwisho akili tena haifanyi kazi. Wallahi, kutolala ni tafrani kubwa. Usingizi ni neema, tumshukuruni Allah juu ya neema hiyo. Waja'alna naumakum subatan, tumefanya kulala kwenu kuwe ni subatan, ndio mapumziko, ndio kitu kinachokata muendelezo wa kazi. Waja'alna al-laila libasa, na tukajalia usiku uwe ni vazi, vazi linalofunika likastiri. Ule usiku ule unawastiri wanadamu, na kiza kina manufaa makubwa kwa ajili ya usingizi, bali hata mimea kukua. Mimea haitaki jua na mwangaza nyakati zote, basi na mwanadamu kukua kwake pia kunazalishwa na usingizi, na usiku una faida nyingi sana, na giza lina manufaa makubwa. Ukilala na taa, mapumziko yake ni tofauti na ukilala katika hali ya giza. Giza lina manufaa na lina kheri zake nyingi, na pia lina shari yake. Likiwa kubwa zaidi, linaweza likatumika kwa ajili ya madhara. Hata shayatini wanapenda giza, walitumie giza kwa ajili ya kuleta shari zao. Shayatinul insi wal jini wote wanapenda giza, mashayatini wa kibinadamu na majini, majambazi, wezi wanapenda sana usiku uingie, na umeme ukazimwa, basi furaha yao inakuwa kubwa zaidi. Kwa ufupi, ndugu zangu, usiku ni vazi linawafunika watu, linawastiri, na ndio maana ulitumika usiku kwa ajili ya ibada vile vile. Walitumika watu huko nyuma kwamba nyakati za usiku wao ikawa nafasi yao ya kuabudu. Akina nani hao? Wanawake. Wanawake walikuwa wanatufu tawafu ya Alkaaba usiku na wanaume mchana, kwa sababu usiku ni wakati wa stara na wao ni watu wa stara stara. Na hata sala ya mwanamke inapendeza zaidi ikisaliwa katika sehemu yenye giza zaidi katika nyumba yake. Hadithi imo katika Sahihu Targhibi wa Tarhib. Ina maana kwamba giza lina manufaa yake nalo, na linawasaidia wenye ikhlas kufanya ibada zao kwa ikhlas, na linaleta hisia nyingine katika moyo na ruhaniyati fulani mtu anazipata katika moyo wake. Wakati wa giza huwa anakumbuka mengi, na wakati ule anaweza akapata hisia ya aina yake kwenye moyo, na mwangaza una kheri nyingi zaidi kuliko hata ilo giza. Bila shaka unapokuja mwangaza katika wakati wake, na janna patakuwa na mwangaza bila kuungua watu na jua. Hakuna mazingira ya jua la kuunguza kule janna. Kule la yarauna fiha shamsan wala zamharira, patakuwa na nuru bila jua, na huo ni uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi, ndugu zangu, usiku umeletwa uwe ni vazi. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tumefanya mchana uwe ndio wakati wa kutafuta maisha. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tumejenga juu yenu zile saba zenye nguvu, yani mbingu saba. Waja'alna sirajan wahaja, na tumejalia taa yenye kutoa mwangaza, wahajan, yenye joto kubwa. Na hiyo ni faida ya jua isiyopatikana kwenye mwezi. Mwezi unatoa nuru, lakini jua linatoa nuru na linatoa joto, ndio ile energy ile, ndio taqatu shams. Leo kupitia taqatu shams kuna vitu vya sola hivi, wanadamu wamekuja gundua kwamba kumbe jua linaweza likaleta manufaa makubwa sana kwa joto lake. Kumbe Allah akishasema wahajan, tumelifanya liwe na joto kali, kwa sababu mtahitaji kuanika nyie nguo zenu, mtahitaji kutengeneza ng'onda kwa kupitia hawa samaki wenu hawa. Jua ndugu zangu Waislamu linatumika kutengenezea ng'onda katika samaki na kukaushia nyama pia. Zama ambazo hapakuwa na mafriza wala mafriji na watu wanachinja wanyama, unadhani wanatumia nini? Jua. Na ndio maana baada ya Idi mosi, katika ile idi kubwa zinakuja ayamu tashriqi zile tatu, kwa sababu idi ile ni idi ya kuchinja, Idul Adha. Sasa kila mtu mwenye uwezo anachinja wanyama hawa, nyama zao zitakuwaje? Zile siku tatu zimeitwa ayamu tashriq kwa Kwa sababu yushariquna allahma tahta shams, wanaziweka zile nyama chini ya jua ili nyama zile zikauke, zifae kuwa zinaekwa sasa siku kadhaa. Pweza anakaushwa, samaki anakaushwa na kuwa ng'onda, na manufaa mengi ya jua. Jua linafanya vitoweo viishi. Kwa hiyo neno wahaja ni neno kubwa, na halafu wanadamu wenyewe hawawezi kuishi bila hilo joto la jua. Jua kama litasogea juu kidogo, wanadamu watakufa kwa kuganda damu katika miili yao, baridi itakuwa kali mno. Na likija chini kidogo, presha zitakithiri, mishipa itapasuka, watakufa wengi kwa stroke za kupasuka mishipa. Kwa sababu stroke ina sababu mbili kuu. Ni kama maji ambayo yanapita kwenye pipe. Ukikata pipe maji yakawa hayafiki pale kwenye mti, basi mti utakufa kwa kukosa maji, kwa sababu pipe tumeikata. Na mshipa ukikatika damu haiendi katika ubongo, ina maana mwisho wa mambo ni stroke tu hapo. Njia ya pili, kuziba pipe kwa jiwe, ikawa maji haiendi tena, na mshipa ukishaziba damu basi, alimradi damu ikawa haisafiri kwa njia ya mkatiko wa mshipa au kuganda kitu. Sasa hebu fikiria kama itakuwa na maji yanaenda kwa kasi zaidi. Hufunguliwa maji hapa, wakati mwingine akapasua pipe mitaani, sababu maji yamekuwa na nguvu ya zawa. Pengine lilipita kosa kidogo tu la kibinadamu, basi maji yamekuwa na kasi, yanapasua pipe za plastiki hizi, unazikuta zimepasuka. Mtaa mzima wana tatizo sasa la kwamba maji yamekuwa yamepasua. Sasa fikiria jua hilo, manufaa yake yanahitajika, lakini kule kwamba limewekwa kwa kiwango maalumu, lisiwe chini ya pale kidogo wala juu ya pale, hilo ni jambo nalo kubwa sana kwa ajili ya manufaa ya wanadamu. Wa anzalna min almu'sirati ma'an thajjaja, tukateremsha kutoka katika almu'sirat maji ambayo ni thajjaja. Sasa maji haya yametolewa katika almu'sirat, na almu'sirati ni mawingu hayo. Wengine wanasema ni mawingu ambayo yashakuwa tayari kwa ajili ya kuleta mvua, lakini bado hayajaleta mvua. Sasa Allah ndo anaitoa mvua. Wanasema mfano wake mwanamke akiitwa mu'sir ni mwanamke ambaye damu ishajikusanya ya hedhi na tayari anaanza kuhisi alama zake, lakini haijaanza kutoka, pale anaitwa mu'sir. Kwa na mawingu yakishakuwa almu'sirat yashakuwa yamebeba ujauzito wa mvua, lakini bado hayajaanza kuleta mvua. Allah anaitoa pale mvua katika almu'sirat, anatoa maan thajajan, maji ambayo yanamwagika yakitiririka kwa wingi, yanakuja sasa maji ya kutosha, na yakiwa machache watu watakufa kwa ukame. Linukhrija bihi habban wa nabata, tumeteremsha maji hayo ili tuwatolee watu habban, nafaka, wa nabatan, na mimea mingine kiujumla. Yote hayo tumewafanyia watu. Wa jannatin alfafa, na mabustani ambayo inazongana miti yake, tumewafanyia watu hivyo mabustani ya ajabu yenye majani ya kijani na maua ya kila rangi na matunda ya kila rangi. Subhana man khalaq, subhana man nawwa wa sannaf, ametakasika aliyeweka aina mbalimbali na asnafu mbalimbali. Munaona hizo habari za ajabu alizozifanya Allah. Ni nani anaweza kuyafanya haya? Hatujaifanya ardhi iwe ni tandiko, hatujafanya milima iwe ni autadan, hatujakuumbeni nyinyi katika hali ya kuwa ni pea, hatujafanya usingizi wenu uwe ni kitu kinachokata mwendelezo wa kazi, hatujafanya usingizi uwe ni mapumziko, hatujaufanya usiku uwe ni vazi, hatujaufanya mchana uwe ni wakati wa kutafuta maisha. Je, hatujajenga juu yenu zile mbingu saba zilizo imara? Hatujakupatieni taa inayotoa mwangaza na joto kali? Hatujakuteremshieni maji ya mvua sisi ili tutoe kupitia mvua hiyo nafaka na mimea? Hatujaotesha kupitia mvua hiyo mabustani ambayo miti yake imezongana? Basi nakwambieni waja wangu, kama tumeyafanya hayo, inna yauma alfasli kana miqata, hakika siku ya kuhukumiwa watu ni siku iliyowekewa wakati maalumu. Subhanallah. Sasa Allah anaanza kuieleza hiyo annabaul adhim, habari kubwa hiyo ambayo aliitaja mwanzoni mwa sura kwamba watu wanatofautiana juu yake, kama kwamba nataka kuambia kwamba ala, nyinyi mnatofautiana juu ya siku hii, mbona haina shaka hii? Kwani mnaona maajabu mwanadamu kufufuliwa, kuanzishwa tena?
Mbona tumefanya maajabu makubwa zaidi? Hebu angalieni ardhi na mbingu na dume na jike na mvua na jua na yote hayo tuliyoyafanya, maajabu si maajabu? Nani anaweza akaumba kiumbe japo dume tu, atuumbie nzi mmoja dume, basi atutengenezee mbu mmoja jike, mbu mmoja tu. Naambieni jamani, utaalamu wa leo, teknolojia ya leo, zama zetu za leo zimefika mbali mno, zinaweza kutupatia basi angalau nzi mmoja anayeruka mwenye roho anayejitambua, ukitaka kumbaka anaruka. Hatutaki marobot sisi yasona akili yasojitambua, tunataka kiumbe hai mwenye roho. Waache ubakhili wao walimwengu kutengeneza marobot ili wawakoseshe wanadamu ajira, marobot yawe yanafanya kazi masupermarket na maeneo yote. Hatutaki ubakhili wao huo, tunataka hili watutengenezee basi mbu mmoja mwenye roho aruke, anayejifahamu, anayejitambua. Kama wanaweza hilo wafanye, mbona wameshindwa? Ina maana kwamba kuumba ni maajabu. Basi kama ni maajabu kuanzisha na kurejesha, Allah anaweza, kwa sababu maajabu ya kuanzisha kama kayafanya na ya kurejesha pia ni madogo kwake. Wa huwa alladhi yubdi'u wa yu'id, yeye ndiye anayeanzisha na anayerejesha. Atarejesha jalla jalaluhu, atawarejesha viumbe, atawafufua tena. Na ndio maana akazitaja hizo alama za uweza wake, ili kupitia alama hizo anataka athibitishe sasa tutakufufueni. Na ndio maana baada ya habari zote hizo ikaja herufi ya inna. Hakika ili jambo jamani halina shaka, mbona mnazozana, mbona mnatofautiana? Inna yaumal fasli kana miqata, hakika siku ya kupambanuliwa watu wakahukumiwa, hawa wende janna, hawa wende jahannam, siku hiyo miqata imewekewa wakati maalum. Wallahi inakuja kuwekewa wakati maalum, si kwamba haiji, inakuja hiyo. Hiyo ni siku imeshafunga safari inakuja zake. Mna shaka gani nyie? Baada hapo sasa Allah akaanza kukieleza kiyama, na hiyo ndio itayokuwa darsa yetu itakayoendelea insha Allahu tabaraka wa taala. Nini kiyama? Kitatokezea nini kwenye kiyama? Tutakujaona katika sura hii, Suratun Naba. Ni mambo makubwa sana haya, inatakiwa Waislamu wayatafakari, wayatanabahi, na huu ndio muda wake, kabla ya roho kutolewa, kabla ya roho kufika kooni. Muislamu anatakiwa atafakari mara kwa mara aliyoyafanya Allah katika ulimwengu huu, ili awe na yakini juu ya jambo la kufufuliwa wanadamu. Kufufuliwa kupo na kuna kuja, na asoamini ataona uko mbele, asoamini ataona uko mbele, na washaona watu. Lakini kabla ya akhira, mbona duniani Allah kashatuonyesha mengi yanayothibitisha kwamba kufufuliwa ni kupo? Maajabu mengi kishatuonyesha, alama nyingi. Hata kulala ni dalili ya kufa na kuamka ni dalili ya kufufuliwa. Mbona kuna wanaokufa usingizini? Ina maana hawakuwa na nguvu ya kuzileta roho zao kwenye viwiliwili wakaja juu. Na wala kuamka si ujanja wa mtu, ni mpaka Allah akurejeshe roho. Na kama kuna kitendo hatari kinachofanywa katika mahospitali, rafiki yangu mmoja anaambia mimi hata huo operation siuogopi, naogopa kutiwa ile nusu kaputi ile nkazimia ile, nikawa nimekufa sijitambui, ile mara sijijuu tena. Na kweli kama kuna mtu hatari muhimu, mtu ambaye wa aina yake katika mazingira ya hospitali huko, ni yule anayewalaza watu. Yule lazima awe ni mtu yuko makini, amsome vizuri sana mgonjwa, kwa sababu akimlaza kikikosewa kitu kidogo hajijuu tena huyo. Jambo latisha sana lile, ndugu zangu Waislamu. Na washakufa watu duniani katika hali ile, wamelazwa hawajaja juu tena, na wengine hawajaja juu wala si kwa makosa ya huyo aliyempa kitu hicho, hapana, si kwa makosa yake, lakini tu ni kwamba Allah akaamua asije juu huyo bwana. Yanatokezea hayo mambo. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuwe makini sana. Jambo la kulala linatukumbusha kufufuliwa, na kiyama kinakuja zake, na kila mmoja ajitayarishe. Allah atufikishe salama na atujalie tuwe katika wale waliokiamini na wakakifanyia maandalizi. Tuwe kama vile alivyosema Mtume kumwambia yule bedui alokuja uliza, mata saa ya Rasulullah, kiyama kwani kiko lini? Mtume akaona kujua lini si muhimu, kwa sababu hata yeye alioulizwa hajui kiko lini.
Yeye akamwambia wama a'dadta laha, kwani umekiandalia nini kiyama? Wewe umeandaa nini? Maana muhimu ni kuandaa, sikujua lini. Hata kifo chako binafsi ukijui lini, lakini ukiandalia kifo maandalizi yake, hilo ndo jambo muhimu. Na wewe sema pengine leo hii nitaondoka mimi, basi unajiandaa. Yule bwana akasema ma a'dadtu laha kathira salatin wala siyam, sijakiandalia sala nyingi wala siyam nyingi. Mambo ya faradhi nafanya lazima, lakini mambo ya ziada ziada katika sala na siyam nyingi nyingi sijafanya hivyo. Walakinani uhibbu Allah wa rasulah, lakini nampenda Allah na mtume wake, na hiyo ni imani. Na akafika mbali huyu bwana, na sisi Allah tufikishe hapo. Mtume akamwambia almar'u ma'a man ahab, mtu atakuwa pamoja na mpendaye. Sasa kama unampenda Allah na mtume wake, watakuacha vipi mkono? Kawaida jamani, hata mwanadamu ukiwa unampenda umemsafia nia na moyo wake unakuwa safi kwako. Siku ukiubadilisha tu moyo wako kwake, na yeye kama anaanza kuhisihisi, kwa sababu kama kuna mahusiano ya nyoyo, nyoyo kama zina mahusiano, kama zina aina mawasiliano, furaha ya mtu, jicho lake unalijua jicho la mapenzi na la huruma, na huu moyo wa kweli una furaha kwangu. Na mwingine hataki kuonyesha meno, unaweza ukawa na wasiwasi naye, na kumbe ukweli ukawa ni hivyo hivyo. Allah atupe nyoyo salama, atupe mapenzi. Kwa hiyo tunachotaka kusema, huyu bedui kampenda Allah na mtume wake akafanikiwa, na sisi tumpende Allah, tumpende mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi haya yatatukutanisha kwa furaha na Mola wetu, na tutaenda kumwona mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.